Basi kama ilivyokaa kama ilivyo Tanzania nyumba tena hii hapa katika sehemu safi ya 23 mzigo bomba sana wasema ni Love Song of Illusion. Kumbuka nipigo live kutoka GC Production, chumba la burudani, langu jina naitwa Falo DJ. Sasa tunagonga kabisa katika sehemu ya 23. Nakumbuka hii picha tuko katika hatua za mwisho mwisho, hivyo lazima tuhakikishe tunamaliza kile ambacho tumekianza. Ila nashukuru sana kwa support yenu watu wote ambao tumeanzia takriban mwanzo wa hii picha mpaka saizi tunaelekea kuhitimisha picha yetu hii. Ni katika sehemu ya 23 tu tunataka kujua hatima ya bibia na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki baada ya kujirusha katika bonde moja kubwa sana la maji. Ni nini ambacho kilijiri baadaye? Basi hebu tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ya 22 na hii ni sehemu ya 23. Waasi baada ya kujitupa ndani ya yale maji waliweza kuibuka katika sehemu nyingine kabisa, na huku walikuwa wameshatoka wakiwa hoi, yani kila mtu akiwa amechoka zaidi. Lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki kwa sasa anachukua nafasi kubwa sana ya kutengeneza uhusiano mkubwa sana na moyo wa bibia, hivyo hii itakuja kwa ngumu sana kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yun. Wewe anazidi kushangaa ni kwa namna gani mtu huyu anazidi kumuonesha upendo ambao kutegemea kama angeweza kupata. Na hata hivyo bibie kadri muda unavyozidi kwenda anajikuta anaingia katika hali ya upendo mzito sana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki, yani yule mzee. Anasema nimefanya yote haya kuhakikisha naweka usawa kwa vile ambavyo wewe ulikuwa unahitaji kuweka katika mimi hali ya matata zaidi. Alijaribu sana kuzuia, lakini baadaye mkali alitambua kwamba kwa sasa bibi haiko sawa, eneo lake la mguu linaonekana bado halijatengamaa, hivyo alihitaji kuchukua nafasi tu ya kuweza kumweka katika mgongo wake, na hii ilikuwa inaleta kumbukumbu ya nyuma kidogo. Bibi anakumbuka nyakati nyingi sana ambazo amepita na mkali ambaye anafahamika kwa jina lake. Tayari kuna kitu ambacho kinazidi kujijenga zaidi hapa. Basi anasema pamoja na kwamba mengi sana amepita, lakini lengo langu ni kuhakikisha naweka kila kitu kinakuwa sawa, nitakulinda kadri niwezavyo. Kwa wakati mwingine jitahidi kuwa makini sana kusikiliza kile ambacho nakwambia. Sasa wanahitaji kutoka na hapa, wanamtafuta yule bodyguard ambaye alimwacha katika lile eneo, lakini bibi alikuwa ni mtu ambaye yuko tara bintibu, hivyo mkali atambua ya kwamba huyu hawezi akasonga mbele vizuri. Sasa kinachofanyika ni kuhakikisha anamweka katika eneo lake la mgongo, na hivyo kuanza naye safari ya Tara bintibu. Lakini kitendo ambacho anakifanya kinazidi kumfanya bibie awaze mbali zaidi na kutambua nafasi ya mtu ambaye anapigania sana maisha yake, yani mkali ambaye anafahamika kwa jina lake. Mambo hayo sio? Basi stori zilikuwa nyingi sana na mambo yalikuwa mengi sana. Kadri muda unavyozidi kusogea, upendo ulikuwa unazidi kuimarika na stori zizidi kuimarisha tu kile ambacho kimebakia ni kama hazina kwa upande wao. Lakini upande wa pili sasa kwa Prince Yun ambaye aliweka makubaliano na mkali ya kwamba atamsaidia kumwambia nani ambaye alifanya mauaji kwa mfalme. Sasa huko analalamika sana na nakumbuka kumbukumbu za zamani sana za mtaalam Chantai, yani ule mganga. Anaambia hutakiwi kukaa karibu na bibi, lakini wakati mwingine huyu mtu ambaye anafahamika kwa jina la Aki ni hatari sana, kwani ana uwezo wa kuja akakufanya usije ukaja kurejea katika maisha yako yale ya uprince ya baadaye. Hii ilikuwa ni kumbukumbu tu ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yun, namna ambavyo aliambiwa na ule mganga ambaye anafahamika kwa jina la Chimte kwamba ni lazima awe makini sana, na hii ilimshtua sana kwa sababu tayari kuna kitu ambacho alikuwa anakihisi, lakini upande wa pili kweli watu wameshaingia katika pendo moja zito sana, yani baina ya bibie Kira akiwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki. Lakini sasa namna ambavyo mambo alikuwa analeta fujo huku ni baada ya kuona tu wawili hawa wako pamoja na yeye amefungiwa katika jumba. Kwa wakati huo anaumia sana kwa sababu anaona tayari anapoteza nafasi ya kile kitu ambacho anakipenda sana. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika Zimsafi ya 24? Cha msingi endelea kushikilia zile mambo endelee kwa kizazi zaidi. Hebu tukutane katika sehemu safi ya 24 kukamilisha burudani bomba sana ya Love Song of Illusion. Lakini pia kama unahitaji hapa picha unaweza ukacheki na hizo namba, utaipata kiurahisi zaidi. Na episode 20 tu, yani fine, utaweza kutumiwa katika mfumo wa link na hapo utaweza kuenjoy burudani bomba sana. Lakini kama kuna uhaba kidogo MB, hebu endelea kusonga nasi Tara Bintibu, tutakuletea summary ya mzigo bomba sana hapa. Wasema ni Love Song for Illusion ya The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawaida. Here we go. Ciao, tukutane katika sehemu safi inayofuata, sehemu ya 24. Wow.